Wana Mombasa, hata kama gari yashanunuliwa KDJ hapa, lakini haya ni ya Mombasa. Tujuze Fatma, watu wa Mombasa wanasemaje kule ulikokaa?
Naam, kaka Lofty, kama ulivyosema, nimekaa hapa kijiweni na kiti changu na niko na ndugu zangu hapa ambapo nilikuwa nimewapata wamekaa hapa wakipiga gumzo. Lakini kwanza kabisa kabla niende kwao, ni kwamba kaunti ya Mombasa ni miongoni mwa kaunti ambazo zimekuwa tu zikirekodi idadi kubwa ya watu ama vijana ambao wameathirika na janga hili la mihadarati, na ukilinganisha kwamba kuna takwimu ambazo zilitolewa na ikaonyesha kwamba takriban vijana 10,000 wameweza kuathirika na mihadarati katika kaunti hii ya Mombasa. Ikumbukwe tu wiki chache zilizopita ni kwamba kulikuwa na kongamano la wanasaikolojia katika mji huu wa Mombasa. Naweza tu kusema kwamba kati ya watu 8 mmoja ako na ugonjwa wa akili. Ni mambo ambayo yanachangiwa na masuala mbalimbali, lakini tuweze tu kusikia kutoka kwa vijana ni changamoto gani ambazo zinawachangia wao hasa kujiingiza katika mambo haya ya mihadarati, utumizi wa mogoka na mambo tu mbalimbali. Na mkianza kwa majina yako, labda unaweza kutuambia changamoto gani kama kijana wewe unazipitia hivi sasa?
Jina Ibrahim Ali, mimi ni mkaji wa Mombasa na mimi ni mteja katika hapa Mombasa. Ni mraibu wa madawa ya kulevya na yale niliyochangia mimi, yani naonekana hivi vile nilivyo kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Ukosefu wa kazi ndo imenisababisha mimi naonekana kama sina ajira vile, naishi tu yani ovyo hivi hivi tu, kwa sababu kazi imekuwa ni kupata ni matatizo. Watu wengi ambao mpaka wengine wanasoma na nini, lakini pia nao hawana kazi. Sasa na sisi ambao hatujafikia huko ndio tunaumia zaidi.
Naam. Tukielekea labda kwa mwenzako, na mkianza kwa majina yako, changamoto gani wewe kama mkazi hapa ama kijana unapitia katika kazi?
Okay, kwa majina mimi naitwa Mohamed, na kwenye kuchangia kwangu nasema ni ile affordability. Najua ni kulingana na changamoto zile za kibiashara nini, ni kitu chenye pesa nyingi inahusisha kwenye madawa. Sasa kila mtu anachangia kwenye biashara mitaani, inapatikana kwa urahisi kuanzia mgokaa mpaka heroin, bangi. Sasa kila mtu huwa wanajiingiza kwenye biashara na inakuwa rahisi kupatikana mitaani.
Naam, ukianza kwa majina yako, wewe ni kijana. Je, labda ushawahi jipata katika hali ya kwamba umejiingiza katika mihadarati, na je, nini kigezo ambacho kilichangia hasa wewe kujiingiza katika mihadarati?
Mimi kwa majina ni Abdalla Hassan. Kitu kilifanya niingilie hayo madawa kulevya ni idol na family pia kunitenga, ndio ikabidi niingilie huu unga, na mpaka dakika ya sasa nimejiingiza kwenye huu unga. Kujitoa yenyewe pia inakuwa shida, family hazinitaki. Sasa ningeomba pia serikali iangalie huku na huku. Ni hayo tu.
Naam. Naam, labda tu ukianza kwa majina yako, wewe ni miongoni mwa watu labda ambao hivi sasa wanajikaza ili kujitoa katika janga hili. Labda unaona kwamba ni mambo gani ambayo unapitia ama changamoto gani ambazo unapitia hasa katika kujinasua katika janga hili la mihadarati?
Kwa majina naitwa Latifa Said. Changamoto nazozipitia ni stigma. Stigma, mahali unapokaa watu hawataki kukuamini na hujawahi ibia, hujawahi wakosea. Mahali unapopita bado jina ni lile lile na hujawahi wakosea. Mimi ningeomba kama mngeshirikiana na sisi, mtu support, sio kutupunish, mtu support. Sisi tuliingilia madawa ya kulevya na sio kupenda kwetu, ni kwa sababu ya lile na hili. Sasa ukijitolea kutusaidia tupite, tuvuke huo mpaka tunaovuka, tunaweza kuwa pamoja na tukaendeleza na mambo mengi zaidi.
Naam, labda katika kuwa katika hii harakati ya kutumia mihadarati, labda umekuwa katika situation hiyo kwa muda wa kipindi gani?
Sikuwa na muda wa kusikiza kile mtu anachoniambia wala atakachofikiria. Maana yake si unajua kipindi hiyo hatuna time ya kukaa na watu ovyo ovyo. Sisi tulikuwa tunakaa wenyewe kwa wenyewe. Sasa kwa saa hizi ni kama mambo mageni kukaa na watu kama kwa ploti, kukaa na watu kama wapangaji dukani, mtu anakuchagua, anataka kukuuzia, hataki kukuuzia, na ni pesa yako kwa sababu wewe ulikuwa mteja. Kwani mimi kuwa mteja ndio imekuwa nimeua, unanijudge kwa nini?
Unanielewa? Tunatakikana tusapotiane katika maisha haya, si kupenda. Na mtoto wako pia anaweza akafika kawa upande ule na nikamsaidia kwa vile nilivyojinasua, nikamsaidia na yeye akajinasua.
Naam.
Kunitenga sio ati ndio unasaidia, unazidi kuniharibu kabisa emotional na mambo ya physical kabisa yani.
Naam, wewe kama binti labda ni nini hasa kilikuchangia wewe kuingia katika mihadarati?
Ni mambo mengi, pia pressure, wazazi pia kutokuamini, unanielewa? Wazazi, unajua mzazi wa mtu anatakana awe na wewe full time. Sasa kama mzazi wangu alikuwa ni hard working saa zote, mchana na usiku hapatikani. So mtu wa kunioni vitu zingine nilikuwa sina kwa sana. Sasa nilijiingiza kwa marafiki ambao hawakunipendeza, na ndio nikajikuta nimeingia kwenye mkondo huo baada ya kulevya.
Naam, asante sana. Naam, hayo tu ndo maoni kutoka kwa vijana hapa kaunti ya Mombasa. Lakini kabla nirudi kwako kaka Lofty, ni kwamba tuko na mhusika mkuu wa shirika hili la Reach Out ambalo ni sehemu ambayo vijana kama hawa wanaendelea kupokea matibabu ya kiakili hasa kuwanasua katika janga hili. Labda tu tusikie mawili matatu kutoka kwake. Na mkianza kwa majina yako, labda ni hili janga unaona ni kwamba ni nini ambalo serikali inafaa kufanya kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kunasuliwa katika hali kama hii hasa katika kaunti hii ya Mombasa?
Naam, majina kamili ni Taib Abdurrahman, msimamizi wa Reach Out Center. Kazi yetu kubwa ni kuweza kuwafikia wale watumizi wa madawa kulevya na kuwapatia njia mbadala kuweza kurudi katika ile hali yao ya kawaida. Moja katika changamoto ambayo tunalipata katika utumizi wa madawa kulevya na afya ya kiakili ni kubwa sana katika familia na katika jamii, kwa sababu moja katika yale matatizo ambayo yanampata yule kijana ni ajira, ni kisaikolojia, ni kuwa hana mtu wa kuzungumza naye, ni stigma ambayo imetajwa, ni kuwa anakaa upweke peke yake. Haya ni mambo ambayo yana cause ile depression. Kwa hivyo kuna changamoto kubwa sana ile risk ya mtu kuingia katika ile athari ya kisaikolojia ama afya ya kiakili kwa kupitia drugs.
Na wazazi wengi wamekuwa wakishutumiwa na kukashifiwa vikali kwamba wanachangia kwa vijana kujitosa katika uraibu labda wa mihadarati, kwa mfano utumizi wa mogoka ambao hivi sasa vijana wengi katika kaunti hii ya Mombasa wanatumia. Labda unaona kwamba wazazi wanafaa kuwajibika vipi hasa katika kuwaongoza wana wao nyumbani na hata wanapotoka nje kuhakikisha kwamba wanaweza kujitoa katika janga hili?
Naam, wazazi ni kiguzo kimuhimu sana katika maisha yetu. Ukiangalia pale mahali sote ambao tumepitia, wazazi wamechangia katika ile nyadhifa ambayo tumeweza fikia. Na kuna mahali ambapo tumeteleza, kuna mahali ambapo familia labda imeweza kurudi nyuma, na familia ndo watu wa mwisho kabisa kujua kuwa kijana wao anatumia. Inaweza chukua mwaka, miaka miwili, hatimaye familia ndo ijue, irealize kuwa kijana ametumia madawa kulevya. Kwa hivyo ni kuwaleta karibu watumizi wa madawa kulevya na kuwapatia njia mbadala wao wenyewe kujua ile hali yao na familia waweze kujitokeza katika janga kama hili, kwa sababu tumewacha nyuma. Kila saa tunalaumu wazazi ndo watu ambao, lakini wazazi hatujawaleta tukawakalisha tukawafundisha. Ukiona hivi reddening of the eyes ujue kijana ameanza kutumia. Slurred speech iko hivi ujue kijana ameanza kutumia. Performance yake inashuka kwa shule, kijana ameanza kutumia. Hayo mambo tukiweza kuwaeleza familia wataweza kuwaleta karibu. Na pia amesema kuhusu stigma, familia inamtupa yule mzazi kijana kwa yule mzazi anamtupa mtoto wake kwa sababu bado hajapawa maadili ya vipi ataishi naye akiwa ni mteja. So mtu akiwa na kisukari, ana pressure na kansa, tumtupe nje ya familia? La, tumlete karibu na tumpatie mafunzo aweze kuishi naye.
Asante sana. Naam, hayo ndo mengi tu kutoka kaunti hii ya Mombasa, kaka Lofty, na ni kwamba tu kama ulivyosikia kutoka kwa mhusika mkuu wa shirika hilo ni kwamba wazazi wanafaa kushirikishwa hasa katika hamasisho kuhakikisha kwamba pia wanaweza kuongoza vijana wao katika kujitoa na hili janga la mihadarati, na pia kuna matatizo mengi tu ya kiakili ambayo hivi sasa yanaendelea kuongezeka nchini, sio tu katika kaunti hii ya Mombasa. Kwa hivyo ni swala tata ambalo linafaa kuangaziwa kwa kina kuhakikisha kwamba visa kama hivi vinaweza kudhibitiwa katika taifa letu, kwani janga hili halijaathiri tu kaunti ya Mombasa. Kama nilivyokuambia kwamba Mombasa tu peke yake iko na idadi ya 10,000 ya vijana ambao wameweza kuathirika na janga hili la mihadarati, na hiyo ni takwimu tu kutoka shirika moja. Kwa hivyo huenda mashirika mengine yana idadi tofauti na idadi hii huenda ikawa ni ya juu zaidi. Kwa hiyo ni mengi tu kutoka hapa, lakini kwa sasa ni hayo tu, narudi kwako.